Maisha yalikuwa magumu sana. Ile kauli ya mwanaume atakula kwa jasho, nadhani ni kama nilikuwa nimeambiwa mimi.
Ibra. Ngoja kwanza. Vipi ndugu yangu? Vipi? Ah, kwamba umenisahau Ibra.
Nimekukumbuka rafiki yangu.
Za siku nyingi ndugu yangu.
Ah, ni muda kweli.
Imekuwaje?
Ah, ni story ndefu.
Sawa. Subiri kidogo baby. Rafiki yangu unajua?
Ah, ndo shemeji we?
Eh, shemeji yako bwana, sinaona mtoto mwenyewe.
Na hongera bwana.
Dakika moja. Ibra.
Eh.
Ah, nadhani wewe kwa chei business card hapa hivi. Utanicheki.
Ah, sawa.
Hakikisha unanicheki sawa?
Ah, sawa. Hamna shida.
Nasema na maisha shemeji yako mara moja, tutawasiliana sawa?
Sawa sawa.
Eh. Bah, alikuwa rafiki yangu ule.
Venchi alikuwa rafiki yangu tangu kijijini na sijaonana naye ni muda mrefu sana, ila nimeshangaa baada ya kumuona na Sumaiya ambaye aliniacha kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Mbaya zaidi akawa anamharakisha Venchi kuwa waondoke kwa sababu hataki kuniona hata kidogo. Kila nikikumbuka najisikia vibaya sana.
Sio kwamba nimekuitia buku, ndio maana nimeanza kabisa kukuambia.
Hadhi yangu sasa hivi sio ya buku, naomba uelewe hilo. Naona tunaanza kushindwana. Ah, nimekuvumilia sana. Naona sasa unanipanda kichwani.
Kwa kipindi hiki sikuwa fukara kupindukia, hivyo nilijaribu kumfanya Sumaiya apate furaha. Nilimnunulia hadi simu na line nilimsajilia, lakini cha ajabu leo alikuja kuitupa ile line ambayo nilimsajilia mchana kweupe. Hakutaka hata kusubiri ifike usiku kweusi na kuondoka akisema hataki mazoea na mimi. Da, kwenye hii dunia hakukuwa na wakunihurumia. Nilianza na mtaji mdogo biashara ya karanga, hivyo neno karanga lilikuwa halikauki mdomoni mwangu.
Karanga karanga.